Yes, inakuwaje kama kawa, karibu sana kwenye Mungu wa Stories za Burudani. Big shout sana kwako ambaye umekwisha subscribe. Kama bado huja subscribe, uza neno subscribe and then turn on notification. Bwana, tunafahamu Harmonize ilitoa ngoma yake inaitwa Yanga Bingwa. Yanga hii unaifungaje? Sasa hii ngoma ilitoka kipindi cha Mwananchi, siku ya Mwananchi Day, si ndio? Na iliperform vizuri sana, ilifanya vizuri sana. Sasa baada ya Young Africans kufungwa na Azam FC pamoja na Tabora United, mashabiki wengi wamereact wakisema kwamba Harmonize aufute wimbo wa Yanga Bingwa kwa sababu unakinzana na jinsi ambavyo sasa hivi Young Africans ilivyo. Kwa hiyo mashabiki wameomba Harmonize aweze kufuta wimbo. Sasa Tundaman kupitia huo wimbo Harmonize akachukua beat hiyo akaanza kumwigizia Harmonize kwamba Yanga hii unaifungaje? So Harmonize amereact. Sasa mwanamuziki wa Bongo Flava Harmonize TZ amempa vitisho msanii Tundaman kwa kutumia biti na melody ya wimbo wake wa Yanga Bingwa bila kumshirikisha, akidai kuwa hajamuomba ruhusa ya kutumia vitu hivyo na anaweza kumpeleka mahakamani. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Harmonize ameandika kuwa Tundaman ametumia biti ya Yanga Anthem Yanga hii unaifungaje bila kunishirikisha wala ruhusa yoyote, nikimfikisha mahakamani na muonea, sina shida ya hela ila inani disturb makolo wa utumie huo wimbo kwenye matokeo haya mapya na mabaya kwetu, na kuheshimu Tunda, futa huo wimbo please. So kupitia Insta story yake Harmonize ameposti hicho kitu na kumwambia kwamba Tunda afute, Tundaman afute hicho kitu kwa sababu anakosea, kwa sababu wimbo sio wake na biti pia sio ya kwake. So sasa hivi kila mahali, kila mtaani, Yanga hii unaifungaje? Yaani utafikiri Yanga ameshinda, kumbe sio Yanga ambaye ameshinda. So story sasa hivi zimekuwa nyingi sana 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 kuhusiana na hiyo issue. So that's story man kutoka kwake Harmonize pamoja na Tundaman. Sasa hivi Harmonize ka react na yeye kaambia Tundaman, sitaki mazoea, takupeleka mahakamani unijui wewe.